Salamu alaikum azizi mtazamaji, na tumai ubaheri wa siha popote ulipo. Karibu kwenye taarifa kuu za Look Up TV, ikiwa ni jioni njema ya tarehe 14 mwezi huu wa Agosti. Mengi tu mtazamaji ambayo tumekuandalia, lakini mwanzo tupate baadhi ya yaliyomo. Baadhi ya taarifa kuu.
Naomba msaada kwa serikali yetu ya Kilifi, ikiwa kunao niweze kupata msaada, pata yule mifupa ya mtoto wangu nikastiri na mimi nipumzike.
Familia moja eneo la Malindi, kaunti ya Kilifi, yaomba usaidizi wa kuopoa mwili wa mpendwa wao aliyefariki maji baada ya kupiga mbizi kwenye daraja la Kilifi. Mazungumzo kati ya serikali na upinzani yanayotarajiwa kuleta mwafaka wa kisiasa yaendelea hii leo katika ukumbi wa Bomas jijini Nairobi. Kenya yatia saini mkataba wa maelewano na shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa katika jitihada za kufanikisha vitambulisho vya kidijitali. Na mtazamaji, hizo ni baadhi tu ya taarifa ambazo tumezipatia kipaumbele. Pale pembeni nitakuwa na msaidizi wangu kwa lugha ishara, jina lake ni Josephine Auko, nami jina langu ni Ruga Ival. Karibu mtazamaji, waweza kutupata mbashara kupitia mitandao yetu ya kijamii yote ikiwa ni YouTube na pia ukurasa wetu wa Facebook. Hujambo na karibu mtazamaji. Mazungumzo baina ya upande wa upinzani na Kenya Kwanza yameingia siku yake ya pili katika ukumbi wa Bomas, Nairobi. Hii ni baada ya kambi hizo mbili kukutana na kukubaliana kwa mijadala hiyo itaongozwa na timu mbili za kiufundi baada ya vinara wa bunge kuitikia mwito wa kuwapa makarani kutoka mabunge yote mawili fursa ya kunakili hoja zitakazoibuliwa. Sasa majadiliano hayo yatajadiliwa mazungumzo hayo ili kutambulika kisheria kabla ya kurejelewa kwa mazungumzo Jumatatu ijayo. Stanley Lugaria na taarifa kamili.
Siku ya pili ya mazungumzo ya uwiano baina ya Azimio na Kenya Kwanza yanayoonekana kuzaa matunda, kamati hizo mbili zimekubaliana kwa pamoja kwamba kabla ya kuanza kwa vikao vya mazungumzo, mabunge yote mawili yatajadili na kuidhinisha juma hili ili kutambua mazungumzo hayo kikatiba kabla ya kuanza kwa mchakato mzima Jumatatu.
Said, as we agreed last week, we were to reconvene this morning, and that's why we are now here. We are beginning with an introduction of our two technical teams from both the Kenya Kwanza Coalition and the Azimio One Kenya Alliance, whom we have just introduced. And this is a team that will be backing us up in the dialogue team. We shall be briefing them as much as we have individually briefed our teams. We now want to brief them on what our expectations as a team are to help us realize the objectives that we have out of this dialogue team in the quickest time possible.
Wanaharakati waliofika Bomas wamewasilisha hoja tofauti juu ya mchakato huu na kutishia kufika mahakamani kupinga mchakato huo, huku wakikosoa mkondo ambao mazungumzo yamechukua. Aidha, wanataka majadiliano yawe ya hadharani na ya kuyataka yaongozwe na wananchi na si viongozi wa kisiasa. Wakiongozwa na Oloo Gor wa Interface Community Help Desk, wanaharakati sasa wanadai kwamba mchakato mzima wa mazungumzo uendeshwe tofauti na kawaida ya sasa ambayo mara nyingi huelekezwa na viongozi.
What came to our mind is that normally in this country, it seems like it is the leaders who decide on what the voters can do on their behalf, but not the people giving out their views to the leaders in order to implement. So the reason as to why we came out with this is that the leaders who are just behind us here, they wrote their proposals and they are saying that this is what we need, this is what we need on the talks. But they're not giving it to the people to say that it is us, the people who voted for you, and this is what we need.
Like you, other interested Kenyans felt they could present memoranda. It's an issue for us to discuss as a team and then let you know the way forward.
Baadhi ya masuala wanayotaka yashughulikiwe kwenye hoja zao ni tuzo za mgao sawa wa mapato ya bodi ya mikopo ya elimu ya juu na majukumu ya uteuzi wa utumishi wa umma kushirikiana kwa karibu na bodi ya uajiri ya serikali ya kaunti.
During presidential elections, we need to start first with the presidential elections before we go to the governor, women representative, women and members of the county assemblies together with the members of parliament.
Upande wa muungano wa Azimio One Kenya unaoongozwa na Kalonzo Musyoka ulifichua Jumatatu kuwa timu mbili zilikutana Jumatatu Ili kuandanisha ajenda hiyo, huku wakijipanga kuanza mchakato wa mazungumzo kwa haraka kupata suluhisho la kudumu.
The teams are actually going to synchronize the agenda.
We have also indicated that we are here to engage in good faith, in line with our laws and our constitution, and we want to believe we are all here in the interest of the Kenyan people and the Kenyan state.
Baada ya ombi la timu za mazungumzo kuitisha makarani kutoka kwa vinara wa mabunge kukubaliwa kusaidia katika kunakili hoja zitakazoibuliwa na pande husika, pande mbili zimekubaliana kufanya mazungumzo yanayozingatia maslahi ya mwananchi miongoni mwa masuala muhimu ya kitaifa. Siku ya pili ya mazungumzo baina ya serikali na upande pinzani, na hatimaye kuna sheria ama shinikizo kwamba kutaweza kupatikana suluhu baada ya upande zote mbili kuweza kukutana na kuhakiki kwamba ni lazima mswada upitishwe bungeni ndiposa kuweze kuwa na sheria ambayo itahakiki na kuhakikisha kwamba shughuli nzima inafanyika kikatiba. Stanley Lugaria, Look Up TV, Nairobi.
Naam, asante sana Lugaria kwa taarifa hiyo. Na tukisonga mbele, mtazamaji, serikali imetia sahihi mkataba wa makubaliano na shirika la mpango wa maendeleo la Umoja wa Mataifa katika jitihada za kufanikisha mradi wa vitambulisho vya kidijitali. Kulingana na katibu mkuu wa idara ya uhamiaji Julius Bitok, programu hiyo ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa inatarajiwa kusaidia katika utekelezaji wa mradi huo ambapo Wakenya watapata huduma za serikali za kidijitali.
Baada ya Rais Ruto kuzindua mradi wa huduma za serikali mitandaoni, Wizara ya Usalama na ile ya Mawasiliano ukipewa majukumu ya kufanikisha mradi huo, hii leo Katibu Mkuu Julius Bitok ameongoza hafla ya kutiwa saini kwa mkataba wa makubaliano baina ya serikali na programu ya maendeleo ya Umoja wa Mataifa kuhusiana na utekelezaji wa mradi huo. Kulingana na Katibu Mkuu katika idara ya uhamisho Julius Bitok, mradi huu wa vitambulisho vya kidijitali unaotarajiwa kugharimu serikali mabilioni ya fedha utasaidia Wakenya kupata huduma za serikali takriban 5,000 zilizozinduliwa na Rais Ruto mwezi Juni.
And as we may be aware, digital ID, which you are talking about here, is the foundation of access of digital services or online services. We have launched 5,000 services, but the consumption of those services is hinged around digital identity, that we have to get a digital ID that is very accurate so that Kenyans can, at the ease, at their convenience of their homes, enjoy the 5,000 services that were launched on the eCitizen platform.
Katika mradi huu, serikali inatarajiwa kuzindua mradi wa sajili ya Wakenya sawia na raia wa kigeni walio nchini na vitambulisho vya kidijitali almaarufu National Master Population Register, akisisitiza kuwa Wakenya watahusishwa pakubwa katika utekelezaji wa mradi huu.
In addition to that, we are also looking at creating a master population register, which comprises of data of all persons who are being born in Kenya from civil registration, data for all those people who are turning 18, that is from National Registration Bureau, data of all people migrating to Kenya, that is the foreigners, data of all refugees living in Kenya. We are going to go out there to the public through public participation so that we can engage them, because this project is not only a government project, this is the project of the people of Kenya.
Bitok ameutetea makubaliano hayo na UNDP akidai kuwa UNDP umesaidia mataifa kadhaa katika utekelezaji wa mradi huo, akisema kuwa serikali zilizopita zilifeli kutekeleza mradi huo kwa kukosa kuhusisha washikadau wote.
This project has been a big problem for the government. The other government, I don't want to mention names, did not succeed. The other one again tried and did not succeed. That is why we are saying, let us leverage on the help and assistance of UNDP so that we can partner together. UNDP, I'm happy to note that has helped more than 25 countries to go through the journey of digital identity.
Ian Keitani, Look Up TV.
Na mbali na hayo mtazamaji, wazazi na wanafunzi waliokuwa chini ya mpango wa masomo ya nje uliotibuka katika kaunti ya Uasin Gishu wameapa kwamba wataendelea na maandamano wiki hii katika mji wa Eldoret. Wazazi hao wameeleza kuwa uongozi wa kaunti ya Uasin Gishu unajaribu kuwalaghai ili kusitisha maandamano wakati huu ambapo kongamano la ugatuzi linaendelezwa kauntini humo.
Wazazi na wanafunzi walioahidiwa na serikali ya kaunti ya Uasin Gishu kwenda kuendeleza masomo nchini Canada na Finland na kutapeliwa zaidi ya milioni 900 sasa wameapa kuvuruga mkutano ambao unatarajiwa kufanyika hapo kesho.
Tunajua after hii devolution tutatupwa mbali, hata hatutaonekana. Chelili na Mandago. Mandago, unaongea maneno ambao hata hauna haya. Hauna hata ile roho ya kukatika. Uliongea ukasema hata hao Uasin Gishu wakifanya yenye watafanya, kuna mafuta ya nguruwe tutasuguliwa mpaka hiyo vitu yote itaisha. Umewahi kusuguliwa? Tusukue na pesa yetu.
Mkutano huo wa ugatuzi unatarajiwa kufunguliwa rasmi siku ya Ijumaa na Rais William Ruto. Watoto wa wazazi hao wakisema kuwa viongozi wa kaunti hiyo wamekuwa wakiwaita wazazi mmoja baada ya mwingine na kuwalaghai kwa kuwahonga huku wakiwashawishi kutoshiriki kwenye maandamano.
Being the hope of your parents, and then all of a sudden the leaders who are elected robbed from the same parents is a story that will never be told in this world.
Hata hivyo, wamesema hawatatishika na maandamano hayo yataendelea hadi wapate haki yao.
No refund,
no devolution conference.
No refund,
no devolution conference.
Gavana wa kaunti ya Uasin Gishu Jonathan Bii amedinda kuhakikisha iwapo pesa hizo zitarudishwa au la, akisema kuwa bado hawajaainisha mikakati ya kulipa pesa hizo. Na kwa mujibu wa seneta wa kaunti hii Jackson Mandago, amewataka wazazi hao na wanafunzi kuwa watulivu, hivi wanajiandaa kutafuta suluhu dhidi ya mgogoro wao na wakazi wa eneo hilo. Wiki mbili zilizopita kulishuhudiwa nipe nikupe kati ya seneta Jackson Mandago, gavana wa kaunti hii Jonathan Bii na wazazi hao kwenye mkutano wa baraza ulioandaliwa kauntini humo.
You will have your time to respond.
No, no, no. I cannot allow you to go further. Nataka tusikizane. Na sikataa si amesema. Lakini kuna mahali nimesema hapa wazazi hawakulipa fees.
Yes.
Sasa hii unasema nimesema hawakulipa ni gani?
Okay, fine. I continue.
Nilisema wazazi walilipa.
The 51 students.
Aidha, wazazi na wanafunzi hawa wamesema kuwa licha ya umuhimu wa kongamano la ugatuzi kauntini humo, kurudishiwa pesa zao ni muhimu zaidi.
We need a refund. Tumechoka kuambiwa stories. Tumechoka.
Ruga Eval, Look Up TV. Familia moja kutoka Malindi, kaunti ya Kilifi inatafuta usaidizi wa kuopoa mwili wa jamaa yao aliyepiga mbizi na kufariki maji katika daraja la Kilifi. Mwenda zake Beatrice Neema Kalume mwenye umri wa miaka 22 aliyekuwa mwanafunzi wa mwaka wa mwisho katika chuo cha ualimu cha Ushanzo, kaunti ya Mombasa. Mevin Getembe na taarifa kamili.
Beatrice Neema Kaluma anasemekana kuondoka nyumbani kwao Malindi Alhamisi wiki jana, jamaa na marafiki wakitumai atarejea tena, wasijue ilikuwa ni mara ya mwisho kumwona binti yao. Leo ikiwa ni siku ya 4, Beatrice hajulikani aliko. Mary Mwadodo, mamake Beatrice, amesalia na huzuni asijue kilichomsababisha mwanawe kujitoa uhai katika kivukio cha Kilifi.
Tulikuwa tumelala sote hapo nyumbani, lakini akatoka hapo saa 10 kasoro dakika 5. Akatoka, nikamuuliza, na unaenda wapi, mbona umeshuruka mbio? Akasema naenda kunywa maji. Mwambia maji yako hapo juu ya friji. Akasema sitaki maji ya friji. Nikamwambia hayako kwa friji, yako hapo juu. Akasema sitaki maji ya hapa, nenda kwa mfereji. Kagonga mlango na akatoka nje. Nikatoka kumwamsha yule kakake. Tunamwangalia hivi, huku hayuko, huku hayuko. Ndio yule kakake akachukua pikipiki kumfuata, kamkosa. Ndio basi ashaenda. Tukapigiwa simu kwamba na chifu wa Malindi akasema kumejishwa mtu maji kwa maji kule bridge Kilifi, kwa sababu kulikuwa ameacha simu yake hii hapa na kitambulisho chake Beatrice Neema Kalume. Ndio tukaja Kilifi kumwangalia, nikapewa hiyo vyombo, mtoto wangu ndio huyo, manake simu yake iko hapa na kitambulisho kiko hapa.
Shughuli ya kutafuta mwili wake majini ikikosa kuzua matumaini siku 4 baadaye, juhudi za familia hiyo kutafuta usaidizi pia zimeambulia patupu baada ya serikali ya kaunti kuambia kuwa haina wapiga mbizi maalum na badala yake kuajiri wavuvi wa eneo hilo kushughulikia shughuli hiyo ya uopozi.
Lakini kwa sasa kama taarifa zinavyosema, alijichosha kwa maji na imefikia siku ya takriban siku 4 tumekuwa tukimtafuta kwa maji, lakini bado kufikia sasa hatujapata mafanikio, ambao inakuwa ni kama donda ambalo linaongezeka kila wakati.
Shughuli za uopozi zimesongwa na changamoto si haba, huku wapiga mbizi wakikabiliana na matatizo ya kukosa vifaa maalum vya uokozi na oksijeni. Kulingana na walioshuhudia kisa hicho, marehemu alijaribu kuomba msaada baada ya kujirusha ndani ya maji na hata kujaribu kuogelea kabla ya kuzama.
Kaa mpaka sasa tumetry kutumana watu kwenda kudive sababu kaunti yetu haina divers. Kitu ametupa tu mafuta ya kuzungukia kuangalia mwili kama umeonekana wapi. Mpaka sasa hatujaona, na sasa hivi unavyoona ni jioni, tumejua sisi kama family hapa bila support yoyote. Uchungu upo, uchungu ni mwingi sababu kwamba tunakodisha vifaa, ni pesa inaenda bila mafanikio yoyote. Kama sasa hivi tumetoka kukodisha mitungi, mitungi imeisha, gas hatujui wapi tutapata, na mitungi kaunti ipo lakini hakuna kitu tumesaidiwa nayo. Ni pesa yetu ya mifuko yetu ndio tumetoa, tumetry hiyo yote mpaka sasa tumefikia mwisho. Tuomba tu msaada kama kutakuwa na msaada wote.
Familia ya mwenda zake imelazimika kutoa pesa za kuajili wazamiaji wa eneo hilo na kununua oksijeni ili kufanikisha uopozi wa mwili wa mwana wao, wakitoa wito kwa serikali ya kaunti ya Kilifi kuwasaidia kwa lolote lile ili wapate mwili wa marehemu kwa minajili ya kumzika.
Majina yangu naitwa Mary Pahe Mwadondo, natoka Malindi. Tafuta mtoto wangu ameingia kwa maji usiku wa kuamkia Juma Alhamisi. Wametafuta wale wavuvi wametafuta, ile boti la kaunti limeenda, lakini sasa hii nimeshinda hapa huu mchana wa leo, wameingia tu asubuhi masaa kama mawili wametoka wakafuata shughuli zao. Mimi nikapata msaada mwingine kwa kataka msaada mwingine nikasaidiwa na wavuvi. Sasa hivi imeshindikana, sijapata msaada. Sijaona msaada leo mpaka mtoto wangu sasa hivi bado yuko kwa maji, mimi naenda. Na ni siku ya 4 leo.
Naam, na taarifa yake Getembe inatupatia awamu ya kwanza kumeza mate kidogo, lakini mtazamaji usiondoke, maana nitakuwa narejea na mengi baada ya muda mchache.
We have a new game here on the Lotto Live. We're giving our winners 1 minute to shop till they drop 100,000 Kenya shillings worth of goods.
Cheza Lotto, shinda pesa kwa chua na Lotto. Wakati ni wa mabingwa. Unaweza shinda 1.5, unaweza shinda 3 million kwa chua mamili na Lotto. Shinda gari na Lotto, badilisha maisha na Lotto. Yo, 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 yo.
Alex, si umenikimbisha?
Hope sio sana.
1 minute ndio hiyo imeisha. Sasa Alex, niambie umenunua nini?
Nimenunua microwave. Kuna iron bath, iron box. We have duvet.
1 minute. Are you satisfied? Umenunua vitu zote? Kweli?
Lakini ningepewa time, ningebeba karibu kila kitu.
Unahisi aje?
Furaha sana, na ni mara yangu ya kushinda ya kwanza, hata sikuwa nikiamini.
Haya.
Ni bahati sana.
Lotto ni ukweli, nimekuwa nikicheza nashinda pesa kidogo, lakini hata siamini ni mimi nimeshinda 100,000. Watu wacheze Lotto.
Over 18s only. Gaming can be addictive. Play responsibly. This message has been approved by the BCLB.
Changamka, cheza Lotto.
Are you a junior secondary school, a college, a TVET institution or a university, and you want to advertise your intake? Book now and advertise with us today on both Look Up TV and all our digital platforms. Call us today on 011 0430 158, 011 0430 158, or email us on sales@lookuptv.co.ke.
Karibu tena mtazamaji, unaendelea kujitazamia mbashara taarifa za Look Up TV. Mkuu wa mawaziri Musalia Mudavadi ametoa onyo kali kwa kampuni za huduma ya maji kutojihusisha na ufisadi. Mudavadi amesisitiza kuwa kampuni za maji zinapaswa kuwa na utawala bora kama inavyohitajika na mamlaka ya kampuni hizo, na zinapaswa kupunguza hasara ya maji inayochangia mapato madogo.
Akizungumza wakati wa kufungua rasmi michezo ya chama cha kampuni ya huduma ya maji Wasco katika uwanja wa William Ole Ntimama, kaunti ya Narok, Mudavadi aliwataka wakuu wa kaunti kuhakikisha kuwa kampuni za huduma ya maji zinasimamiwa kitaaluma bila kuwepo na aina yoyote ufisadi.
In addition, I ask the county governments to ensure the water companies are run professionally without any form of corruption and with good corporate governance as required by the regulator. The water companies must reduce non-revenue water in their utilities to acceptable levels. The government assures all water utilities of its commitment to offer the necessary investments to the realization of universal access to water for all as a constitutional right.
Mudavadi aliongeza kuwa serikali ina azma ya kubadilisha jinsi inavyosimamia mifumo yake ya maji na kutoa huduma za maji kwa wananchi wake. Mudavadi alikiri kuwa ukame umeathiri maeneo mengi nchini na kupelekea kukosekana kwa maji.
However, in recent decades, deforestation, pollution, and climate change have led to severe water stress, not only in Kenya, but across the world. Kenya is a water-stressed country. A considerable size of the population still lack access to safely managed drinking water and safely managed sanitation. Climate change is worsening the situation with increasing disasters such as floods and droughts resulting to resource-based conflicts.
Waziri wa Maji Alice Wahome alisema kuwa mabadiliko ya tabia nchi na athari zake zinazidi kuathiri na kupunguza kwa kiasi kikubwa maliasili ya maji safi ya nchi.
The ministry is alert to the challenges of diminishing water resources as and an ever-growing national population that increases the demand for water. Provision of water and sanitation is a devolved function. I therefore call upon all the water service providers to partner and collaborate to ensure that consumers are given appropriate attention they deserve in terms of access to water and sanitation in their areas of jurisdiction.
Brian Mwai, Look Up TV.
Naam, asante sana Mwai. Na tukisonga mbele mtazamaji, gavana wa kaunti ya Bungoma Kenneth Lusaka amezindua mpango shirikishi wa maendeleo wa kaunti ya Bungoma wa mwaka 2023 hadi mwaka 2027 katika uwanja wa chuo kikuu cha Kibabii. Katika hotuba yake, Lusaka amebainisha kuwa mpango huo unaashiria hatua muhimu katika safari ya maendeleo ya kaunti katika kutimiza matarajio ya wakazi. Aidha, Lusaka ameelezea kuwa mpango huo ni muhimu katika kuendeleza ajenda ya mabadiliko ya kiuchumi na ya kuendeleza maendeleo kauntini humo.
Kama njia mojawapo ya kutimiza manifesto yake, gavana wa Bungoma Ken Lusaka amezindua mpango shirikishi wa maendeleo kaunti ya Bungoma hii leo. Mpango huu utatumika kama ruwaza ya maendeleo kwa kaunti hiyo, ukitoa mwongozo muhimu na utaratibu uliorahisishwa kwa miradi na mipango yote ambayo utawala wake unanuia kuitimiza katika kipindi cha miaka 5 ijayo.
It is a very nostalgic day for me. Exactly 10 years ago in this very season, and as your first governor, I made a promise of what I would deliver. Today, we are not only witnessing the fulfillment of the stipulation of the County Governments Act that each county must have a 5-year county integrated development plan to set forth clear goals and objectives, show clearly the expected outcomes, provide a monitoring and evaluation, and spell out a clear reporting mechanism. We are witnessing the pathway to the fulfillment of my social contract with the people of Bungoma from one decade ago.
Akiandamana na mbunge wa Bumula Jack Walami, Lusaka amemkashifu katibu mkuu katika Wizara ya Habari, Mawasiliano na Uchumi wa Kidijitali Edward Kisiang'ani kwa kuwatelekeza wakazi wa Bumula, huku akimrai atumie mamlaka yake vizuri kwa kuwafanyia kazi wakazi wa Bumula. Vilevile amempongeza Gavana Lusaka kwa kuzingatia manifesto yake na kuahidi kumuunga mkono kwa kila hatua.
We work together so well, Your Excellency. And as we move forward, I want to urge our brothers who are in national government. I've seen Professor Kisiang'ani here. When you were appointed, our people felt so good that now we are part of government. But let them reach you. Add value to these people. Without that, Mheshimiwa, utarudi hapa nyumbani na hawa watu watakaa na wewe, utakuwa unatembea peke yako na upweke. Your Excellency, all the drivers of that very important component of your CIDP are dead or are dying. I want to congratulate you for ensuring that our farmers have seed. I want to congratulate you for ensuring that they have fertilizer, Your Excellency, for purposes of maize planting. But as we are here today, I want us to have a reflection, Your Excellency, on the sugarcane farming, and particularly on Nzoia Sugar Company, which is now gotten from the ICU as in it on its way to the grave, Your Excellency.
Nushin Mungasia, Look Up TV, Nairobi.
Naam, na kufikia hapo mtazamaji, huu ndio utakuwa mwisho wa taarifa kuu za Look Up TV. Asante sana kwa kutuchagua na pia kwa kujitazamia taarifa zetu. Pale pembeni nimekuwa na msaidizi wangu kwa lugha ya ishara, jina lake Josephine Auko, nami jina langu ni Ruga Evil. Hadi siku nyingine panapo majaliwa, alamsiki.